Tanga?
Ndiyo.
Ah, potea.
Asante.
Hivi kuna nini kinaendelea? Walikuwa wanakaa Tanga, mkoa ambao tulikuwa tunakaa sisi. Anifa mdogo wangu, unanificha nini? Nini kinaendelea? Sasa hivi Zone 2.
Akili yangu.
Wewe vipi? Kuna nini huko ulipotoka?
Hakuna kitu.
Amina. Amina. Niangalie machoni. Vuta pumzi. Alafu shusha. Aya, tulia. Aya, niambie mpenzi. Huko ulipotoka kwema?
Hata sio kwema.
Kimetokea nini?
Nimekutana na Ashi. Ameniuliza swali la kunishangaza.
Amekuuliza nini?
Ameniuliza kabla ya kukaa Dar, tulikuwa tunakaa wapi?
Kwani wewe sio mzaliwa Dar?
Mimi ni mzaliwa wa Dar, ila mama yangu alikuwa anaishi Tanga na huko ndipo alipozaliwa kaka Azizi.
Tanga?
Ndiyo.
Kwani mamako anaitwa nani?
Ina maana wewe humjui mama yangu?
Penzi, mamako namjua ila sijui jina lake.
Anaitwa Pili.
Na baba yako?
Baba yangu anaitwa
Amina, unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini hapa na huyu ni nani?
Umeona maisha yako kuwa na nuksi haitoshi. Sasa unataka kushare nuksi na mimi, si ndio?
Unahisi mimi sikupendi? Unamjua vizuri yule mwanaume?
Akishamjua mama yake mzazi inatosha.
Akili yangu. Naona na natazama, lakini kama vile sioni. Natamani mtu angehisi ninachopitia.
Anifa, unamjua Pili?
Simjui, wewe unamjua?
Kama unataka nife sema, usiniingilie kwenye maisha yangu.
Pole mdogo wangu, nachanganyikiwa.
Naomba uniambie Pili ni nani?
Simjui.
Pili alikuwa anaishi Tanga.
Kwa hiyo
Yaani namaanisha ana uhusiano gani na kifo cha baba? Au ana uhusiano wowote na maisha yetu?
kama unataka kujua, ungemfuata mwenyewe Pili na umuulize mwenyewe, sawa eh?
Bosi, Ashi anafuatilia familia ya Amina.
Ashi ameanza kuota mapembe sasa, anatakiwa kufundishwa adabu.
Alafu kwa nini Tanga?
Kwa nini Tanga?
Ashi na Hanifa walikuwa wanakaa Tanga. Mama yangu alikuwa anakaa Tanga. Wewe na
Mi nani? Mchizi, unataka kujua mambo ambayo yataweka hatarini maisha yako? Fanya ninayokwambia, usiulize yasiyokuhusu.
umenipa kazi bila maelezo. Umeniambia nimtongoze Amina na niwe kwenye mahusiano naye. Hujaniambia kwa nini. Bosi, hujanipa sababu ya kufanya haya yote.
Kama unataka kumjua baba yako, kama unataka kumjua Damchazi, fanya kila ninachokwambia bila maswali.
Azizi, Azizi, Azizi Adam Chazi, ni wewe?
Unanijua?
Ah, Azizi Chazi, ni mimi Laki, tulisoma wote Tanga.
Oh, Lucky. Sijakupata bado.
Ah, Laki bwana, kuna siku tulipigwa wote, umechana mpira wa gari la mwalimu mkuu kwa kiwembe. Umesahau mara hii?
Oh, yeah. Yeah. Nimekumbuka. Yaani, nina mawazo kibao. Yaani kuna muda akili yangu inaganda kabisa. Kumbe ni wewe?
Yeah, hata mimi naona uko sawa. Sema unajua nini? Nipatie basi namba yako ya simu tutawasiliana.
Oh, okay. Basi andika namba yako, mimi nitakutafuta.
Da, muda sana ise.
Ah, basi poa. Tutawasiliana.
Da, usikute mawazo yote kwa sababu ni mwanamke. Ila wanaume tunateseka na mengi.
Kuna huyo dalali wa ngono, dalali wa nyumba, ukikosa mchumba anakupa nyumba. Marumbano, mabishano, kawaida. Chuki zisizo mfano, kawaida. Kidogo tu majivuno, kawaida. Kurudishana nyuma, kawaida.
Wenyewe mazoea wenyewe.
Mdogo wangu,
Kaka, umefika muda?
na mazungumzo naye nataka tuzungumze.
Sawa.
Inaonyesha hujalala hapa.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kaka, sema kilichokuleta. Mambo ya ndoa yangu wewe yaache.
Unanifananisha mimi na Azizi? Mazoea, unajisahau sasa eh? Eh? Mimi ni Msomali kaka yako. Pumbavu.
Shem, vipi? Kwema. Kaka yako ana nini?
Ana mimba vipi, unataka kumzalisha?
Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje mimi? Alafu jana hujalala nyumbani, ulilala wapi? Mazoea, nimekuuliza jana ulilala wapi? Nitakupiga.
Nipige kama mwanaume kweli.
Nimekuonyesha wanaume wangu sasa. Usinijaribu. Mazoea, ipo siku kaka yako atakuja hapa atakuta msiba wako. Na kuuliza tena, jana ulilala wapi?
Wewe mbona sikuulizaji unalalaga wapi? Sitaki.
Narudia mara ya mwisho. Jana ulilala wapi?
Niue. Niue nakwambia. Niue basi. Niue.
Akili yangu.
Ni kama vile sioni, natamani mtu angehisi ninachopitia, wanavyozania sivyo vile.